Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. And today niko na exclusive interview na wajasiriamali wapya mjini ambao wameamua kujikita na wasanii ambao wamemove sasa hivi kidogo, wameamua kuangalia na upande mwingine ku collect zile pesa kuhakikisha kwamba mambo hayaendi vibaya. Tuko na Nenga na tumekuja ndani ya Nengatronics kuja kuzungumza naye mawili matatu. Kama ambavyo unafahamu, amefungua duka lake sasa hivi la kuuza simu na vingine vingi. So tutafahamu mengi sana kutoka kwa Billnass, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Webline Computers. Behind the camera ni Director Mo. Nenga kama Nenga.
Niaje kaka?
Fresh, uko poa?
Alhamdulillah, siwe.
Hongera sana mzee, bosi mpya mjini.
Nashukuru. So though so bosi, lakini nashukuru.
Bosi unao.
No, ni just mjasiriamali wa kawaida, mjasiriamali mdogo mdogo ambaye na mimi najitahidi kujipambania. Sijafikia level ya kuitwa boss na mimi nikaitikia ndio.
Nenga. Kwani hivi mjasiriamali anatakiwa na mtaji labda kama shilingi ngapi unaweza kumtema kwamba huyu bwana mjasiriamali mdogo mdogo?
Kuwa mjasiriamali hakuhusiani na amount ya mtaji. Ujasiriamali ni namna gani unaweza ukaza identify opportunities, ukazitumia na resources mbalimbali kutengeneza kipato. Wanasema ni namna gani unaweza ukaiona fursa na kuitumia, kuiongezea thamani, ukapata kipato ndani yake. Kwa hiyo ujasiriamali ni mentality, na ni mfumo ambao hauhusiani zaidi na mtaji. Though biashara zinahitaji mitaji na nini, lakini mtaji sio tu pesa. Yeah, mtaji unaweza kuwa muda unaowekeza katika hiko kitu, mtaji unaweza kuwa ni idea, innovations na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo kuwa mjasiriamali kuna vitu vingi vya ziada nje ya amount ya pesa.
Okay. Hongera sana kwanza kwa kufungua ofisi yako mpya Nengatronics. Kwa mujibu wa kile ambacho umekiandika kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, ni ndoto yako ya muda mrefu sana. How do you feel now kuona kwamba unaishi kwenye ndoto zako?
Na kitu kikubwa kweli ni ndoto yangu ya muda mrefu na bado haijatimia kwa vile ambavyo mimi nilikuwa nataka, lakini wanasema jambo lolote ni kulianza. Hata safari ya hatua 1000 inaanza na hatua moja. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kukimbilia kwenye zile ndoto zangu. Ndoto yangu ni kubwa kuhusiana na Nengatronics. Hii ni it's just nimeanza na ni kama duka la mfano, it's like a pilot study, lakini bado sijaifikia ile ndoto, ila naona nina wajibu mkubwa au nina vitu vingi viko mbele yangu napaswa kuvitimiza kufikia ile ndoto. So na kila sababu ya kupambana, yani kuwa na ari ya kuzidi kupambana ili kuweza kufikia hiyo ndoto. Yeah.
Okay. Umesema kwamba toka kati upo chuo ulikuwa unauza simu Billnass. Nataka tu nifahamu kitu kimoja, ulitaka kuutumia muziki kama daraja kuhakikisha kwamba unapaswa kuifikia hii ndoto ambayo unaishi leo, au bado muziki unahitaji uwe main source ya income yako wewe kama Billnass?
Mziki ni talent ambayo nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Na nikisema sehemu kubwa maisha yangu nimetumikia kwenye mziki. Biashara ni passion ambayo niko nayo. Sema mziki ni talent, lakini imeshakuwa ni biashara. Wakati nafikiria kuwa mwanamuziki au kuanza muziki, sikuwahi kufikiria kuhusu hela, kama nitapata hela kwenye muziki au nini. Nilikuwa nafikiria kufanya kwa mapenzi na kile ambacho nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini nilikuwa na ndoto pia kuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo sio kama niliingia kwenye muziki kama kutumia daraja, no. Nilikuwa nafanya biashara hii ya simu, lakini katika level ndogo ya udalali, umeona. Lakini kuna vitu vingi nilikuwa navitaka ambavyo niliona muziki unaweza kunipatia. Kwa hiyo muziki kwangu mimi ni kitu kikubwa sana sana kuliko kitu chochote ambacho nimewahi kufanya. Sehemu kubwa maisha yangu ni muziki. Sehemu kubwa watu naofahamiana nao nimefahamiana nao kwa sababu ya muziki. Sehemu kubwa ya pato langu, bado muziki umeniingizia pesa nyingi sana kwa nafasi hiyo hiyo ambayo niko nayo kwenye muziki. Kwa hiyo kuwa mjasiriamali au kufanya biashara zingine, hii sasa unajua kuna Billnass, kuna William, umeona. Ndio maana mimi mwenyewe nilienda shule. Hiyo yote ni katika kupambana jitihada za kujikwamua kutoka katika umaskini. Umeona, ndio maana nilitumia muda wangu darasani nikiamini kwamba siku moja nikiwa katika huu ulimwengu Na familia ambayo nimetoka na nini, kitu pekee ambacho kinaweza kunikomboa kutoka hatua nilokuwepo kwenda hatua nyingine ni elimu. Ndio maana nika tolerate, nikapambania, nika strive kwamba niweze kuhitimu walau niwe na vyeti ambavyo vinaweza kunisaidia kupunguza ile wimbi langu la umaskini. Kwa hiyo hata hii pia ni namna nyingine ya kuona kwamba nina resources nyingi za kuendelea kujiingizia kipato, lakini haimaanishi kwamba mziki ni yani nimeupa sehemu ndogo au niliutumia kama daraja au ni mziki sitofanya tena. Mziki ndio sehemu kubwa ya maisha yangu, lakini pia mimi ni William, so na baadaye nitakuwa na familia na watoto ambao wanaweza wasipende kuwa wanamuziki, au hata wakipenda kuwa wanamuziki, muziki sio kitu ambacho unaweza ukamrithisha mtu kutokana na piki uliokuwa nao basi mwanao akaanza na piki hiyo. Ni nadra au ni ngumu. Muziki ni namna mtu alivyo na watu watakavyompokea. Lakini biashara at least unaweza ukawalea watoto au ukawafunza katika, kwa mfano Nengatronics ikawa katika mirija ambayo mimi nikiwa sipo watoto wanaweza kuiendeleza. Hiyo ndio fikra yangu. Nahitaji kuwa na vitu ambavyo baadaye watoto wangu wanaweza wakaviendesha, au hata kama watashindwa kuviendesha basi waweze kunufaika endapo kuna watu wengine wanavisimamia. Yeah.
Sawa, sasa tukaingia kwenye muziki, tukatoka kwenye udalali wa simu, tukaingia kwenye muziki rasmi. Unasema mjasiri aache asili, eh? Wakati wa kufanya muziki sasa, umeshatoka chuo na issue kama udalali umeamua kupunguza hivi. Ulishawahi kuwa kufanya hii shughuli ya kuuza simu labda kwa mastaa wenzako? Wawinga sasa bana, kuna namna fulani ya.
Kusema kwamba kuna nishawahi wanamuziki nimewahi wapo wanamuziki ambao nimewahi kuwauzia simu, lakini nikiwa sipo katika nafasi kubwa kimuziki au bado sijajipambanua. Nikiwa bado najitafuta, nishawahi kumuuzia simu Barnaba, Bidazen, umeona, Mwana FA, na wapo wengine ambao nilikuwa nawasaidia kuwasetia tu vitu vyao vya simu. I think Diva pia wa Wasafi, Diva ambao alikuwa Lazaro, umeona. So gadgets kama hizo, simu, laptops, nilikuwa wakati mwingine watu wanatucheki kwa weza kununua au msaada tu kwa sababu nilikuwa ni kitu ambacho nakifahamu, kwa sababu nilikuwa nauza simu, baadaye nika develop nikawa naweza kurekebisha simu, hususan kwenye upande zaidi wa software, na ikiwa kama ina tatizo la hardware au nini, nilikuwa na connection ya mafundi ambao naweza kurecommend au nikachukua kwako kama dalali vile vile, bwana tatizo fulani, gharama yake fulani, alafu mimi nikaenda sehemu ikatengenezwa vizuri, ikaboreshwa, kwa hiyo imani yako ikawa kama mimi nilikutengenezea. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo, lakini nilivyoingia kwenye muziki, kutokana na vitu ambavyo nilikuwa navitaka kwenye muziki, hata na game ya simu pia ikabadilika, kwa sababu niliacha kipindi zimetoka Galaxy S4, S3, bado BlackBerry F900 zinafanya vizuri, umeona Bold F900 zilikuwa zinafanya vizuri, kulikuwa na iPhone 5 ndo imetoka, umeona, hiyo nakumbuka ndo simu ya mwisho kukimbizana nayo kuiuza. Alafu zilitoka BlackBerry Q5 sijui na kama sio Q5 Q10 na Z nini sikumbuki, zilitoka pamoja. Hapo ndio kwa mara mwisho mwisho kudeal na simu. Kwa hiyo baadaye mimi mwenyewe pia nikawa sijui sana kuhusiana na simu, kwa sababu unajua unavotoka taratibu unatoka taratibu, ila baadaye nikawa tu sometimes kwenye matua basi kwenye nini, mtu anaweza akawa changamoto yake ya simu nikamsaidia kusolve.
Okay. Fine, tumeingia sasa kwenye biashara ya simu. Nikisoma neno Nengatronics na kuwa na picha kubwa sana. Yaani naiona ni kampuni ambayo inadili na vitu vingi sana. Na wewe mwenyewe umesema kwamba ndoto yako ni kubwa kuliko hii ambayo sasa hivi umeitimiza. Kwa sasa hivi Nengatronics ina bidhaa gani ambazo mtu akija hapa anazipata?
Sisi lengo letu ama aim yetu Nengatronics ni kudeal na vifaa vingi, maana ukisema vyote ni uongo, vya kielectronics na vifaa vya kiteknolojia vya kisasa, ambayo simu, headphone, gadgets, kuna vitu vingi, chaji, accessories zote zinazohusiana na simu, accessories zinazohusiana na laptop, vitu kama speakers, na vitu vingi tu vya umeme, yani vinavyohusiana na umeme ama accessories ambazo zinaendana na vifaa vya umeme. Kwa hiyo kuna speaker varieties, kuna model tofauti za simu, kuna laptops, car charger, yani accessories za namna hiyo, umeona.
Lakini ndoto yetu baadaye ni kuwa na kampuni kubwa ambayo itakuwa ina deal na haitoishia tu kwenye hivi, lakini vifaa vingi vya umeme siwezi kusema, lakini ambavyo vitakuwa na nembo yetu kabisa, ni vifaa original kutoka Nengatronics. Ndio maana nasema hii ni kama pilot study au duka la mfano. Tunataka kujua pia watu wanapendezewa na vitu gani zaidi vya kielektroniki. Kwa hiyo the more tunajua, the more tunasoma customer behavior na vitu vingine, na sisi tunajipanga. Lakini sasa hivi tumebase kwenye accessories za simu, simu zenyewe na accessories za laptop na vitu vya watoto kama tablets nini, vitu hivi, vitu vya kiteknolojia. Kwa hiyo na pia huwa kuna vitu ambavyo, kwa sababu hatuwezi kuwa na vitu vyote, kuna vitu ambavyo wateja wetu wanatutumia, labda vingine hata sisi tunaona ni vipi wana kuna kitu fulani niliona nchi fulani au nini. So sisi kwa sababu tuna masupplier huwa tuna order, in 2 or 3 days mtu ana receive kitu alichokuwa anakitaka at a very reasonable price. Kwa hiyo ndo tunakuwa kwa namna hiyo. Kwa baadaye Mungu atakapojalia kutakuwa na vitu kama TV, vifaa vingi vya umeme.
Ukiwa na brand ya Nengatronics, sio kama duka la kuuza.
No. Vitu kama TV na air condition na nini nini, tutaanza na import. Tuta import zile brand kubwa ambazo watu wanapenda kama tunavyofanya kwenye simu, lakini vitu ambavyo tunatazamia sana ambavyo vitakuwa kwenye brand zetu ni nyaya za umeme, cable, earpods, tunafikiria kuja kuwa na taa, kwa sababu kuna kitu tuna sio, ni mapema kuzungumzia, lakini vitu kama hivyo, yani kuna vitu hivyo tutaanzia huko, kwa sababu tukiingia tu moja kwa moja kwenye brands kama za TV na nini, kuna mabrands makubwa yashajitengenezea uaminifu wao mkubwa na wamefanya kwa muda mrefu. So I think sometimes kuna reason ya kuagiza na kuuza kuliko kufikiria kutengeneza, kwa sababu of course unaweza ukafikiria kuanzisha kitu ikakukosti zaidi kuliko yani kusema kwamba mimi niamue sasa niwe na watu wanaanza kutengeneza TV na nini, naweza kuta cost price yangu ikawa kubwa kuliko labda brand fulani ambayo inatengeneza zile TV, kutokana na wao wameshakuwa na capital kubwa, wanaweza kulipa wafanyakazi wengi zaidi katika mataifa ambayo labda hata ulipaji wa wafanyakazi ni mdogo, afu pia mashine zinazalishwa kwa wingi. Kwa hiyo kuna vitu vingine nafikiria tutakuwa tunaendelea kuimport, lakini kuna vitu ambavyo viko ndani ya uwezo tunafikiria kuvifanya. So the more tutakavyokuwa tuna develop, tutaona vitu gani vingine tuwe na brand yetu, lakini Nengatronics itakuwa hivyo.
Okay. Biashara ina vitu vingi, una ownership, inaweza mtu ana own yeye mwenyewe binafsi peke yake, lakini pia kuna partnership, unaingia na mtu, joint ventures tunaziita. Kwa mimi na mshikaji labda mtu wangu wa karibu, ndugu au nani, tunaamua kuunga mtaji wetu, kwa sababu biashara kama hizi zinahitaji mtaji mkubwa sana, ambapo kibiashara pia inashauriwa ni vyema kufanya biashara mkiwa partner, inakuwa ni vizuri zaidi. Na Nengatronics unasimama wewe kama William peke yako au pengine mko na partnership na mtu mwingine?
Kwa sasa nimeanza peke yangu kwa sababu it's like a more of sole proprietor na it's an individual business. So ambacho unachokisema ni sawa na ni sahihi. Endapo kuna a way ya kupartner na mtu au kuona tumekua kiasi kwamba tunahitaji wawekezaji wenza au kwa sababu ukitaka kwenda mbali zaidi mnaweza kwenda wengi, lakini ukitaka kwenda haraka unataka kwenda mwenyewe. Kwa hiyo sio sifa sana kuonekana kwamba mimi ni ya kwangu tu, sitaki mtu mwingine kuingia, sitaki. As much as tunaweza kugenerate profit, as much as tunaweza kuifanya Nengatronics ikaenda mbele zaidi. Yaani sio lazima kwamba nionekane tu mimi ndo owner, mimi ndo nini nini. No, mimi nataka Nengatronics iwepo, ifanye vizuri. Umeelewa? Na misimu inabadilika, biashara zina mbinu zake nini nini. Ndo tumeanza, lakini the more tutakuwa kutakutana na changamoto nyingi zaidi na fursa nyingi zaidi. So kuendana na vitu vyote hivyo, kuna wakati mnahitaji kuongeza nguvu. So katika hiyo kuongeza nguvu lazima tutaangalia way, kuna way nyingi za kufanya. Kuna hiyo kama unavyosema joint venture. Kuna kwa wakati mwingine unaweza ukaamua ukaitengeneza in njia ambayo watu wengine wanaweza kaingia kama katika mfumo wa kuuza hisa au nini, wakawa part of ownership, lakini liabilities zingine labda haziwahusu. Kwa hiyo bado sisi wenyewe ni wageni kwenye biashara, na hii sio kuwa tu ni biashara ya Billnass, bali ni Billnass kama mfanya biashara.
Ndio maana unakuta muda mwingi mimi mwenyewe nakuwepo nahudumia na nini. Sio kwamba nimeweka hela yangu alafu watu wengine wananifanyia biashara. So nikisema saa hizi tena nianze kuchukua na watu wengine, tashindwa, nitakuwa mimi nawatumikia watu wengine. Kwa sasa nimeamua kuijenga mimi mwenyewe kama Billnass, kama biashara. Kifikia level inakuwa kama ni biashara ya Billnass, yani basi tutashiriki na watu wengine.
Hapo nitaka nikuulize pia kwa sababu kuna baadhi ya biashara, baadhi ya wasanii wameshafungua biashara pia wanakutana na hii changamoto kwamba mtu anategemea akienda Nengatronics atamkuta Billnass mwenyewe, alafu anakuja anamkuta mtu mwingine. So kuna mtu ana kama kuna ile mtu anadhani nikimkuta Billnass bwana ameniuzia simu na nini. Kwa hiyo wewe 24/7 unakaa hapa mwenye dukani au bado kuna muda sasa unazidiwa harakati zingine za kimuziki unaamua kwenda kufanya vitu vingine?
No, kwa mwezi wa kwanza wote nilikuwa nashinda dukani full time. So the more nakaa na observe muda gani natakiwa kuwepo, muda gani sitaki kuwepo, muda gani biashara inakuwa, muda gani pametulia, muda gani hivi, umeelewa? So mpaka sasa mambo mengi nayafanya mwenyewe na kwa hiyo natakiwa kuwepo na hii ishakuwa sehemu yangu ya maisha kwamba nawahi kuamka najua kuna hivi hivi hivi, afu ndo nakabidhi majukumu mengine tena, baadaye narudi nasimamia majukumu, vitu hivyo kwenda. Kwa hiyo sio kwamba lazima mteja atoke na ile picha kwamba akija hapa labda atanikuta au nini, lakini nataka kuifanya more of, kwa sababu kuna watu wana maduka kama haya, sio wasanii, hawana majina makubwa na wanafanya vizuri biashara. Kwa hiyo inatakiwa it's more of, kuna vitu vya ziada kwenye biashara. Hatutaki kuuza tu kwa sababu ya brand ya Nengatronics, lakini tunatakiwa kuwa na customer care nzuri, bidhaa nzuri ambayo mtu akinunua itamfanya atamani kurudi tena, lakini pia anaweza akamshawishi na mwingine au kumrecommend kwamba pale kuna bidhaa fulani. Kwa kuna namna nyingi ya kujitangaza kimasoko. So hata nikisema kwamba nishinde kila siku, kama bidhaa zangu hazitakuwa bora, au kama mteja atakuja hapa sitomhudumia vizuri, au kama bei zangu hazitakuwa reasonable, au kama kuna, unajua unapoanza biashara, labda mimi nilivyokuwa nafikiria kwamba nataka kufungua Nengatronics, mimi nakuwa naiambia biashara kwamba mimi nataka nini, na kwamba nataka nifungue labda Sinza, mlango wangu hivi hivi. Hiyo ni wewe unazungumza biashara, nitaleta product hizi hizi, duka langu nitapiga sijui taa aina fulani. Lakini at the moment unaianza biashara, biashara na yenyewe inaanza kuambia inataka nini. Biashara itakueleza inataka nini. Ndio hapo unagundua kwamba labda biashara yangu inataka nishinde dukani. Biashara yangu kwa sababu ndio hapo ukishindwa kuisikiliza biashara inakwambia inataka nini, ukataka wewe kuifanya biashara au kuiambia vile wewe unavyotaka, mnakuwa mnapishana, na mkishapishana basi inakuwa vitu vingine haviwezekaniki.
Okay. Okay, sawa. Nataka pia nifahamu kwanza, hongera pia kwa sababu umepata mapokezi mazuri sana kutoka kwa wasanii wenzako. Naona kina Wema Sepetu wameweza kusupport pia kuja hapa kuchukua bidhaa zako. Unaonaje ushirikiano ambao wasanii wameonyesha sana kwako, na wengine wamekuwa surprised kwa sababu pengine labda tuje kuona Billnass akiwa karibu sana, nilikuhanging sana na wasanii, kujichanganya changanya, kusema bai support ambayo umeipata kutokana na huo ukaribu ambao uko nao na wasanii.
Kwanza nishukuru watu wote, sio tu wasanii. Kwanza mteja ambao walikuja siku ya kwanza, tunaanza, wateja ambao wameulizia bidhaa kwenye DM, kwenye sehemu mbalimbali, kwa sababu kuulizia kwao bidhaa pia kunasaidia sisi kujua kuna bidhaa fulani inahitajika, kuna bidhaa fulani tuziongeze. Kwa hiyo wateja wote ambao waliona kwamba kuna kitu kinaitwa Nengatronics alafu wakashiriki na sisi kwa namna moja au nyingine, wote nawashukuru. Lakini pia wasanii wenzangu, mimi mwenyewe nimekuwa surprised sana na watu wengi wananipigia simu, bwana Billnass, nahitaji kitu hiki, nahitaji kitu kile. Nafarijika napoona kama mtu fulani labda, let's say labda mtu kama Shilole au Wema Sepetu au Elizabeth Michael, Nandy, Lulu Diva, watu wengi au ni wanawake tumetaja, lakini wamekuja kina DJ LB, DJ Askofu, Nikki wa Pili, mkuu wa wilaya, Director Nicholas, Istukizi, Mario, na wasanii wengi wengine wakina Whozu, umeona wamekuja, wamesupport, wamenunua, na wengine wamerudi tena, na wengine wameagiza vitu vingine na vingine. Mtu yoyote kati yao majina nilowataja ni watu ambao wanaweza kupata huduma kama hii sehemu nyingi tu, lakini kuona kwamba bwana Billnass ana kitu chake fulani naenda kununua au naenda kusupport. Tena wengine wana access ya hivyo vitu, hata wakitaka kupewa kama zawadi wanaweza kupewa.
Lakini wanakuja wananunua by cash na in a bulk. Mfano tena kuna wengine unakuta mtu analipa at the time labda hata hayupo, bwana Billnass nimeona na duka la simu, basi mimi nalipia simu fulani nitaifuata siku fulani. Yaani unaona kabisa huyu ni ameamua kusupport, kwa maana anayo simu nyingine anayotumia, anaendelea na vitu vyake, umeona. Hata Ludiva alilipia simu wiki mbili kabla na hakuwahi kuifuata mpaka mimi nimwambia Lulu, bwana simu yako hii mimi nitamuuzia mtu mwingine, umeona. Na alivyokuja akanunua tena simu nyingine, umeona. Kwa hiyo kuna support ya namna kama hiyo, yaani mtu amelipia simu ya hela nyingi 1 week or 2 week na hajawahi kuifuata, hajawahi kunisumbua kwa sababu ana imani. Siku alofuata akaona kuna haja ya kununua simu nyingine, sababu anasema yeye anakuwa na simu mbili mbili. Kwa hiyo na wengine wote, mtu kama Shilole amenunua simu, alikuja siku ambayo nipo, lakini siku ambayo amekuja kumalizia malipo mimi sikuwepo, nilikuwa niko Dubai, lakini aliamini akatrust akanunua simu. Kwa hiyo na wengine wote wamenunua vitu vingi kwa sababu sio tu kwa sababu ni Billnass, sio tu kwa sababu bidhaa zetu ni bora, lakini wameona kuna haja ya kumsupport huyu kijana, kuna haja ya kuisupport Nengatronics. Kwa hiyo mimi naheshimu watu wote wote.
Sawa bwana, Billnass bwana ametujuza jambo hapa kwamba wakati Shilole anakuja kuchukua simu yake ambayo alikuwa ameilipia hapo awali kumalizia, yeye alikuwa Dubai. Na tunajua wiki iliyopita, siku chache zilizopita Dubai alikuwa nani pia? Nandy pia alikuwa huko. Mkutana na kampani nzuri sana wasanii. Nandy alikuwa pia Dubai. Au mlikuwa pamoja na shemeji?
Hilo sitaki kulizungumzia. Mimi nilienda Dubai, na ukiona utaona Kilimanjaro Star Cargo nilifanya nao
Ndio leo kwa ajili ya hiyo issue ya kampuni, right?
kwa ajili ya Nengatronics. Kuna mizigo mingi ipo, mingine ipo hatujaifungua bado kwa sababu tunasubiri yani tuweke stock yote pamoja. Kuna ambayo tumeifungua kwa vitu ambavyo vinahitajika kwa muda huu, lakini kuna vile vitu ambavyo havipitwi na fashion, so tumeweka stock yote na nyingine ambayo inakuja kupitia kwenye njia ya maji na nyingine ambazo nilikuja nazo. Kwa hiyo tutazipanga, utaona kuna stock kubwa tu ambapo nilivyosafiri nilichukua na yote kwa sababu ya kuona mapokezi mazuri. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na varieties na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinauliziwa kuhakikisha kwamba huduma yetu inaendelea kuwa bora wakati wote. Yeah.
Hilo ndio jibu la Billnass kuhusiana na wale ambao wanauliza kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumuona Nandy Dubai, wakasema bwana na Nenga naye yupo Dubai, japokuwa hatukubahatika kuona picha ya pamoja, lakini Billnass anasanua kwamba kilichompeleka kule ni issue zake za kibiashara. Okay, fine. Nataka ulizungumzie hili moja ambalo limekuwa limetrend sana usiku wa jana. Hii ni baada ya mtu mwenye simu mwenye influence sana kwenye mitandao ya kijamii Mange Kimambi ameweza kuelezea kuhusiana na simu za iPhone 13 Pro, si ndio?
Yeah.
Kwamba Bongo tunapokea feki sana.
Ngoja kwanza nichukue simu yangu.
Billnass anachukua simu yake aje kututhibitishia kile ambacho Mange Kimambi amekizungumza kwenye mitandao ya kijamii, kama ulikuwa umepitwa bwana, kuhusiana na simu za iPhone kwamba za Bongo ni feki. Ehe, sasa Billnass,
Unaona? Mfano kwanza, kabla hujaenda kwenye simu yangu au kuelezea zaidi, vitu vichache ambavyo naweza kuwa na concern navyo, umeelewa? Siwezi kuzungumza mambo mengi kwa sababu mimi nauza simu, sio mzalishaji, sio mtengenezaji wa simu, lakini na ufahamu kuhusiana na simu. Kwanza wateja wetu wa iPhone sana sana karakta yao ni watu ambao hususan kwa mfano kama iPhone 13, kwa sababu sio toleo la kwanza la iPhone, wameshatoa models zingine na watu wakatumia wakazipenda. So watu wengi ambao wanakuja kununua iPhone 13 unakuta sio simu yake ya kwanza, ashatumia iPhone zingine. So ni watu ambao wana uweledi na wanaelewa kuhusiana na simu. Lakini la pili, sisi tunauza simu hapa, kwa mfano simu ya iPhone 13 Pro Max ya terabyte 1 tunauza 5.7 million, milioni 5 na laki saba, na wamenunua watu wengi. Mtu ambao anaweza kununua simu ya milioni 5 na laki saba unaweza kumcategorize ni mtu ambao kwa namna moja au nyingine ana uwezo wa kusafiri kwenda hata huko sehemu ambazo wanasema kwamba ndo sehemu za kwanza na nini, lakini ni lazima mtu anaweza kufanya research ya kutosha. Kutoa hela kama hiyo kununua device, ni mtu ambaye anaweza kufanya research ya kutosha. Na watu wengi pia wamekuwa wakinunua simu wanafanya top up, yani kwamba wana simu zingine za iPhone washatumia. Kwa hiyo ni ngumu sana kumuuzia mtu simu ya zaidi ya milioni 3 au milioni 4 alafu asiwe na uelewa na hiko kitu anachonunua. Kwa hiyo kitu kizuri kwanza, watu wengi wanaonunua hizi simu wanazielewa. Ndio maana jana imekuwa story kubwa.
Lakini leo si ndo tumeuza. Of course siku ya kwanza kabisa tuliuza simu nyingi zaidi, lakini pia katika hizi wiki za katika jana, leo wewe ulikuwepo hapo, umeona. Kuna ambazo tumeuza hapa hapa nyingi umeshuhudia, na kuna ambazo tumetuma watu wa delivery. Kwa hiyo kwa sababu watu hawa wanaonunua ni watu ambao wanafahamu kuhusu simu, sio kwamba watu hawafahamu kuhusu simu. Na kingine, kwa mfano kama post ya Mange ilionyesha kwamba alikuwa anatafuta simu lakini iko out of stock. Haijasema kwamba hazijatengenezwa, imesema kwamba ziko out of stock. Out of stock inamaanisha nini? Mfano nakupa kwenye kitu rahisi. Siku ya Yanga Day, yani Yanga walivyokuwa wanaenda kwenye Yanga Day, watu wengi walikuwa wakitafuta jezi za Yanga. Ukienda kwenye GSM Mall, sehemu vitu vyote vilivyotangazwa, unaambiwa jezi hakuna, si ndio? Yani GSM si ndo wanazalisha zile jezi, lakini wao walikuwa hawana stock, wako out of stock. Lakini ulikuwa ukienda Sunderland unaweza kununua, ila kwa bei ya juu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sio kama kwa sababu GSM ndo anazalisha, kwa maana muda wote atakuwa na ile stock. GSM yeye ameshazalisha, ameweka cost price yake ya material, ameweka a certain margin pale, profit pale. Akipata mtu ambaye anaweza kununua in bulk, anamuuzia ili asipate tena pressure ya kuanza kudeal na mtu mmoja mmoja. Same as product zote. Hii simu yangu mimi ni ya tarehe 25 ndio nimeanza kutumia, lakini Apple wamezindua simu tarehe 24 na simu nimenunua tarehe 24. The same day ambao wamezindua na mimi nimenunua simu, lakini kwa sababu ilikuwa ni Jumamosi nikapata ndege ya Jumapili. Ile Jumapili simu ilifika nimeanza kutumia. Nitakuonesha ina Apple warranty ya kwao wenyewe na nina uwezo wa kulipia local warranty. Nikilipia ile local warranty maana yake inaweza kutengenezwa sehemu popote kwenye Apple Store, even kwenye nchi yangu. Lakini warranty iliyokuwepo ni kwa mfano nikiwa Uingereza, nikiwa Dubai, nikiwa Marekani, inaweza wakanitengenezea nikilipia. Kwa hiyo ni product origin ya Apple, ukienda itakuonyesha.
Mo, njoo tuoneshe hapa kidogo. Tuoneshe bana Billnass atunyoshee maelezo kuhusiana na issue nzima ya hizi simu.
Unaona? Kwa hii hapa alisema unafanyaje?
Kwenda kwenye about.
Unaona kwanza unaona warranty yangu. Maana the day ambayo nili open sim na yenyewe ikawa active.
Okay.
Umeelewa? Sawa, tunachukua serial number. Alisema tunafanyaje?
Kuna copy, unaenda kwenye tovuti ya
Check coverage, sio? Sijui kama na internet sasa. Ngoja tuingize serial number. Mfano T hizi tatu zinaingia TLFA.
tunaangalia bana.
Sawa. Unaona?
Mambo hayo hapo.
Valid purchase date, umeona? Technical, kila kitu kiko active, repair service coverage active, kila kitu.
Kwa mchongo wenyewe.
Wanaitambua.
Sema wewe Billnass umesema kabisa umeagiza kutoka nje. Tunazungumzia zile ambazo unaziuza.
No, ndo nilizoleta. Hii nimechana box katika simu nilizoleta. Umeelewa?
Okay.
Hizi mimi nileta simu siku ya kwanza Jumapili. Umeona, siku ya kwanza niloleta simu ndo nileta simu zote.
Okay.
Si tulileta simu nyingi siku ya kwanza, tulipambana kupata siku ya kwanza simu nyingi, na tulikuwa na target yetu, kwa sababu sisi hizi simu kwanza hazina faida kama watu wanavyodhani. Labda nikupe hiyo. Watu wengi hawafahamu. Hizi simu ndio maana watu wengi hawaziweki. Sio kwamba zina faida, kwa sababu sasa hivi watu wanaotuuzia ni watu ambao walinunua hiyo stock, ambao ndio wao wanatafuta wanakosa. Kwa hiyo kuna watu walinunua in bulk in a way ambao wao wanajua, kwa sababu hii ni biashara, you understand? So wale watu wanatuuzia sisi at amount ambayo ni kubwa sana. Ni ngumu sana kwa mtu mkazi wa hizo nchi kununua, kwa sababu wanajua kabisa Apple wanauza bei hii.
Kwa sababu wana ringo na mzigo.
Umeona? Kwa sababu kwa mfano kama wao 1 terabyte nimeona pale ananunua kwa dola 1600 na which is 3 point something. Lakini hapa ni 5.7 million. Umeona?
Okay.
Na inavyouzwa 5.7 million, sio kama eti kuna leverage kubwa. Nitakuonesha hapa slip hiyo simu inainua bei gani. Umeona? Profit yake haizidi 200,000.
Kwa hiyo hapo nimekuelewa kwamba wale wa let's say kama Marekani hawezi wakanunua, mtu akachukua mzigo, mteja hawezi akakubali kutoa pesa nyingi kuchukua mzigo.
Kuchukua huo mzigo, lakini kwetu sisi watu wanaohitaji na kwetu kwenye vitu kama simu, Hata magari watu wananunua double of the price. Yani bei ya gari ambayo unanunua hapa kwenye mataifa mengine ni nusu yake. Ni vitu ambavyo sisi tumeshavizoea, umeona? Kwa sababu kwa bei ambayo mimi hata hii ya kwangu mimi ya kutumia ninavyochana box, sio kwamba kule nimepewa bure. Nimechana box katika simu ambazo zinatakiwa kuuza. Kwa hiyo na mimi nailipia, kama bwana nalipia the amount ambayo nimelipia ni amount kubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza hizi simu hazina faida hivyo kama watu wanavyodhani. Hazina kabisa. Kama naongopa mtu yote ajaribu kuleta mzigo wa hizi simu, hazina faida kubwa kama wanavyodhani. Mimi niliona duka langu ni jipya. Nimeingia kwenye game hii, nauza simu, nauza na accessories, lakini ile wiki ya kwanza watu wengi walitutambua kutokana tulikuwa na makava ya kitofauti sana. Lakini simu watu wote wanao simu ni zile zile. Kwa hiyo nikaona, nikawaza, nikaongea na watu kwamba hapa natakiwa iPhone 13 inapotoka niwe mmoja kati ya watu wa kwanza au wa kwanza kuipata hii product. It whether sitengenezi profit, it whether natengeneza profit, lakini watu wajue kwamba kwa Billnass kuna iPhone 13. Hiyo itasaidia watu kulijua duka langu. So ilikuwa market strategy, sikuwaza hata kuhusiana na profit. Sababu hata bei za kwanza tulivyochukua, watu wanaona jamaa watauza kweli. Umeelewa? Lakini sisi hatukuwaza kwenye kuuza, tuliwaza kwenye kujitangaza. Na mpaka sasa hivi tunazileta kwa sababu ya kuendelea kuwahudumia wateja. Na lengo la Nengatronics sio kwamba tumefungua biashara ya miezi 6 au 8 au mwaka. Tunataka kuwepo na kuna vitu vingine. Kwa hatuwezi kukuuzia simu wewe leo ambao kesho na kesho kutwa utarudi hapa, tutashindwa, tutafunga. Maanake ingekuwa simu tunazotoa ni fake na hiyo post iliyotoka jana, leo ungekuta watu wamejaa hapa wanadai hela zao, kwa sababu tumeshauza simu pisi nyingi sana na tunaendelea kuuza kwa sababu wale tuliowauzia wanawarecommend watu wengine. Umeelewa? Hizi simu nimekuonesha kwa mfano hiyo alosema yeye, umeona, na vitu vingine vyote. Lakini hii simu kwa mfano mimi nilivyoinunua, si hata sikufanya hiyo sijui check ya nini nini, kwa sababu I know about iPhone, sio iPhone yangu ya kwanza kutumia. Ndio the same as customers wanaokuja. Simu zina vitu vingi sana. Simu kuna, nitakupa maelezo kidogo. Kuna achana na hizi. Kwa mfano kama hizi ambazo zimetoka sasa hivi iPhone 13 Pro Max, Pro nini nini, ni ngumu kupata refurb yake. Umeona?
Ila zipo.
No, ni ngumu kwa sababu hata hiyo biashara ya refurb Apple wanaifahamu, kwa sababu biashara ya top up, yani kurudisha simu na kuongeza hela, wao ndo walianzisha. Kabla Bongo hatufanyi hivyo, nchi za nje ilikuwa mtu ikitoka simu mpya anarudisha ile simu anaongeza na hela. Zile simu anazorudisha zilikuwa zinaenda wapi?
Okay.
Si ndio zilikuwa zina nini? Sasa sasa hivi mtu anarudisha hii, ana top up ile anunue simu gani? Kwa sababu ndio simu ya mwisho. Na simu kesho kutwa tarehe 24 I think ndio inatimiza mwezi toka imetoka. Umeelewa? Kwa hiyo bado kunaweza kukawa na active. Active kwa maana gani? Unajua pia kuna hiyo watu wana simu zingine active, simu zingine non active. Of course, sisi kama sisi tunauza non active. Umeelewa? At the moment ambao unachana box, ukiwasha simu warranty itasoma tarehe ile ambayo siku yako ya kwanza kuitumia, warranty itasoma na it's Apple warranty.
Ukiwasha tu.
Ukiwa kama unavyoona mimi tarehe ambayo niliiwasha siku ya kwanza hivyo. Kwa hiyo mteja yote siku ile anaiwasha ndo warranty itaanza kusoma vile. Lakini kuna hizo simu ambazo watu wanasema ni active. Active pia haimaanishi kwamba ni simu labda zilitumika au nini. Active ni tofauti kabisa na refurb kwa ufahamu wangu mimi. Kama mtu mwingine anaweza active ni simu ambazo it whether mimi naweza nikawa nimefungua box la simu alafu na recognize kwamba hii blue mimi sijaipenda, naongeza hela, nahitaji gold, lakini simu ni mpya, betri percent 100, the same day ambayo nimeifungua nimerudisha, yani sijaitumia hata siku moja, nimeifungua tumeona hii blue hainifai, nataka labda gold au graphite au kitu kingine. Hii simu tayari inasoma.
Na kwa hiyo ukitoa tu kwenye box inasoma bila hata
No, ukishawasha. Kwa kama nilitoa labda either au nikawasha, no, naongeza hela, nataka rangi nyingine. Hii tayari inakuwa active. Alafu kuna zingine ndio hizo zinakuwa labda simu iliwahi kufunguliwa yenyewe, sio kufunguliwa kwenye box, yani kufunguliwa yenyewe. Hii OS iliyokuja sasa hivi, kitu chochote kama simu ilibadilishwa system charge itasema, kama ilibadilishwa kioo itasema, kama chochote ambacho kimechezewa, yani kuhusiana na kioo, system charge, battery itasema, na kuna way ya kutazama. Umeelewa? Apple wamejitahidi Kulinda sana iOS yao mpya kwenye vitu vingi vya namna hiyo. Umeona, kwa kuna alert, kuna message, kwa mfano kama imechezea system charge kama nini, umeona. Na simu kutolewa au kufunguliwa kwenye box, hiyo unamueleza mteja kama unayo simu ya namna hiyo, kwa sababu kuna maduka yanauza simu active, simu used. Sio biashara haramu kuuza simu used, umeelewa? Hata refurb sio biashara haramu, kwa sababu refurb ni simu ambazo zinatoka kwao wenyewe, kwa sababu wao ndio walianza na biashara ya top up. Umeelewa? Wakishamaliza top up zile simu wanapeleka wapi? Lakini ukija kwenye simu mpya ambazo zimetoka kama hizi, mtu anatoa milioni 4, unaweza kumuuzia simu, wanasema ukiwasha sio inaandika Android. Inakujia akili. Mtu akimaliza hapa, wateja wote wanaonunua simu akimaliza wanatuambia tuwafanyie backup za vitu vyao. Wengine wana nini, umuuzie mtu simu ikiwaka inaandika Android. Kwa hiyo ni of course it's opinion zake.
Je, ni kweli kuna simu feki, iPhone feki ya 13?
Mimi sijawahi kukutana na kukabidhi na wewe jukumu pia kufanya research.
Na hujawahi kusikia?
No? Mpaka kuna neno original in everything kunaweza kuwa na fake na original. Lakini mimi sijawahi kukutana na wewe nakupa zoezi hilo. Kama utakutana na iPhone 13 fake, yani kwamba ni iPhone 13 fake na ipo sehemu inauzwa milioni 4 au 3, njoo nayo.
Je, zingine zipo ambazo labda version zingine za iPhone feki zipo
Yani version za simu
za nyuma za iPhone?
si ndio kama hizo wanazoonyesha video kwamba unakuta simu macho matatu lakini inawaka nini, lakini zile of course zile ni video za kujoke, kwa sababu kiukweli kabisa mteja wa simu nyingi tu za iPhone ni wateja ambao wanakuwa washatumia iPhone zingine, umeelewa? Kwa wanapokuja ni yani huwezi kumuuzia simu eti inawaka labda inaandika Android. Hizo version zingine hizo zipo kweli, lakini sijawahi kutana na 13 ya namna hiyo, bado sijaonana nayo, umeona. Na kuna, unajua kuna notions nyingi, umeona. Watu wengine watakwambia oh, simu si za makumbusho, simu za wapi? Makumbusho hawatengenezi simu, na wao wana order kwa masupplier kama sehemu nyingine, umeelewa? Kwa hiyo hata wao lengo lao ni kutoa huduma, kwa sababu kuna watu wanahitaji simu na simu zinatoka mpya, wanatafuta way ya kuzipata, wanaleta simu, watu wanauza simu zote, watu wanauza simu. So na vifaa vya umeme, kwa sababu hiyo simu inapokuja kwenye box, mimi nakuwa sijaifungua. Simu inafunguliwa mara ya kwanza na mteja pale, alafu ndio inaanza kutumika. Ndio maana hata wao Apple wakatoa warranty 99% au 100 zinakuwa simu ziko sawa yani. Lakini kunaweza kutokea changamoto kwenye hiyo simu, ndio maana wameaccept kwamba inaweza karudi kwao. Kwa hiyo vitu hivyo pia vipo, lakini sio kwamba eti kusema kwamba si sehemu fulani hakuna. Yaani kwa maana sawa, iPhone 13 za Tanzania fake. Tuna kiwanda hapa cha iPhone.
Hapana.
Sasa kwa nini?
Labda Mchina kafanya.
Alafu wanatuuzia sisi. Alafu Apple hapo wamekaa wanatazama na wanatoa warranty kwa hao watu lakini uzuri ametoa njia ambayo yeye anaamini watu wanaweza kuhakikisha simu zao. Kwa sisi tuna wateja ambao tumewauzia, wameendelea kuhakiki simu zao na wanaendelea kutuamini, tumeendelea kuwauzia kama leo tunavyouza, lakini ni opinion za mtu, hazikatazwi. Unajua unaweza kuwa na opinion au ukawa na mtazamo kuhusiana na jambo lolote kwenye field ambayo unaifahamu au huifahamu, kwenye taaluma ambayo unaweza ukawa hujaisomea, unaweza ukawa na opinion yako, lakini kibaya ni kuconclude au kusema kwamba watu wote wanaotumia iPhone 13 Tanzania, mbona si wa huku tunakosa? Wanakosa kwa sababu watu wa Tanzania wako tayari kulipia ile gharama ambayo ipo sokoni.
Ya wao hawako.
Sababu hata yeye, hata mtu yoyote ambaye yuko sehemu popote akiniambia mimi sasa hivi analipia bei ya kwa sababu tumetuma simu Kenya, tumetuma simu South Africa. Umeona? Tunatuma kokote, tunatuma. Mtu alipe certain amount, tumtumie simu, akigundua ile simu ni fake au ni tofauti na iPhone, tunarudisha hela yake na tunairudisha mara mbili. Yeah.
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako mzee na kutoa maelezo ya kutosha kuhusiana na issue hiyo nzima.
Nashukuru pia.
Maana mpaka ukasema jamani kuanzia kesho utauza nguo.
Yeah, of course ilikuwa sababu I take it as a joke, yani kwamba kwa sababu pia kwa mtazamo wangu mimi, yani ukisema sasa hivi unatoa darasa la kuelezea watu kwamba hii kujua iPhone original ni hivi au fake ni hivi, unaelezea watu ambao hawatumii iPhone, lakini watu wanaotumia wanafahamu, umeelewa? Au wao waliokuja kununua Wanafahamu zaidi kuhusiana na hizo, kwa sababu mtu anavyokuja, hizi simu ziko variety. Kwa mfano iPhone 13, kuna iPhone 13 mini, 13 plain, 13 Pro, 13 Pro Max. And hizi category zote kuna 128 GB, kuna 256, kuna 512, kuna 1 terabyte. Mteja anavyokuja anakwambia nataka iPhone 13 Pro Max GB 128 graphite au gold au silver. Hizo zote ni specification ambazo anataja mteja, sio mimi. Umeelewa? Sierra Blue, it means huyu mteja anayo information kuhusu hiyo simu. Yaani wateja wanavyokuja sio kwamba ni watu hawajui kuhusu hiyo simu. Mteja anakwambia GB anazotaka, anakwambia rangi anayotaka. Wewe ndo unaweza kidogo ukambadilisha mawazo, ukamwambia bwana, labda sasa hivi Sierra Blue zimetoka nyingi, kuna hii, kuna hii, umeelewa? Lakini hata GB hata nini, mtu anatamka, yani vitu vyote anavyotaka. Even origin ya simu, kuna watu wanakuja nakwambia mimi nataka Japan stock, nataka simu ambayo imetengenezwa intended for Japan, nataka simu ambayo iko intended for Dubai, nataka simu ambayo iko intended for China, nataka simu ambayo ya US, umeelewa, LLA au bwana ya Canada. Wateja wana hizo vitu vyote na active, wateja wanafahamu. Na pia mtu akikwambia labda simu ya Japan au ya wapi, sio kwamba eti kwamba simu ya Japan labda ni fake au wametengeneza Japan. No. iPhone wanaheshimu rules and regulations za nchi zote. Kwa hiyo ukiona toleo la Japan, it means lina meet zile sheria na matakwa ya taifa la Japan. Kama Japan wamezuia labda kumpiga mtu picha bila ridhaa yake, hii simu inakuwa capture auto mode, yani capture yake inakuwa labda muda wote. Marekani wana sheria zao na regulations zao. Kwa hiyo simu pia ambayo iko intended kwa kutumika Marekani ni hivyo. Same as nchi zingine kama Hong Kong, kama Arabuni, kwa mfano labda Dubai, wao WhatsApp call, FaceTime nini ni vitu ambavyo hawaviruhusiwi nchini kwao. Kwa hiyo toleo la ambalo limetolewa kwa ajili ya kutumia watu wa UAE linaweza likawa halifungamani na hivyo vitu. Linatoka toleo ambalo kama rules na regulations za nchi yao zilivyo. Lakini uzuri sasa hivi iPhone pia ambapo mimi nimeisoma, simu hiyo hiyo ambayo iko intended use for, yani kwa ajili ya wakazi wa pale labda UAE, ikitoka nje ya pale itafanya kama hiyo nchi regulations zake zilivyo. Zamani ilikuwa simu ya Japan hata ikiwa Tanzania regulations zile zile, lakini sasa hivi zinafanya.
Basi sana, nashukuru sana kwa muda wako mzee.
Nashukuru pia.
Bwana, tumepiga story na Billnass, ameweza kueleza vitu vingi sana kuhusiana na Nengatronics. Of course duka lake lipo Sinza kwa Remi hapo, ukifika tu ukiuliza Nengatronics pia utafika hapo, utapata bidhaa yako ya simu, lakini pia accessories zote za simu utazipata hapa. Lakini pia ametolea ufafanuzi kuhusiana na issue nzima ya simu za iPhone 13 kusemekana kwamba ni feki baada ya mwanamitandao wa kijamii Mange Kimambi kufunguka hayo kupitia Instagram account yake. So mengi amefunguka. Mimi ni Ricky, behind the camera yuko director Mo, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kusahau Webline Computers. Bye bye.